Mdogo wangu, mi leo naondoka. Naona tayari umeshapatapata nafuu, na kwa kweli unaweza hata kujipikilisha uji mwenyewe, unaweza ukafanya chochote. Ni tofauti na siku zile nimekukuta umevimba sana. Mdogo wangu, nina mambo mengi ya kwenda kufanya na siwezi kukaa hapa tu. Unajua nikikaa hapa mama yetu huko amelala na njaa, na hivi wewe huna chochote unachoweza kukifanya. Sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea ama miujiza ikampelekea chakula mama yetu. Kwa hiyo sijui utafanyaje, lakini itabidi utafute mtu wa kukusaidia. Mimi kwa kweli hii kazi imekuwa ngumu. Kwanza unalalamika, unalalamika, sijawahi kuona Adela. Kila ninachokifanya kama kwako kibaya. Ninajitahidi Linda, nimejituma mdogo wangu. Yaani nitasema nimekupiga mimi sasa hilo gubu ambalo unalonifanyia. Mimi naona kabisa nimeshindwa. Na niondoke tu nikajitafutie pesa huko. Dalinda, mimi si mdogo wako eh? Ina maana kama kitu sijapendezwa nacho nisikwambie sasa. Mbona unakuwa na gubu hivyo Dalinda, kama nimekuua vile? Dalinda, nimekuomba tu unisaidie hata kwa mwezi. Najua mama anapitia changamoto. Unaweza ukaenda huko kutafuta hizo pesa alafu ukarudi hapa. Dalinda, tambua kwamba bado siko vizuri. Unaona jicho langu moja alioni. Kuna baadhi ya kazi itakuwa ngumu mimi kuweza kufanya. Kwa nini unaniacha katika kipindi hiki? Dalinda, najua sio wewe ambaye umenifanyia haya, lakini pia wewe ni dada yangu. Kama unashindwa kunijali wakati huu ambao mimi niko na matatizo, dada yangu utanijali kipindi gani? Mbona unakuwa mbinafsi namna hiyo Linda? Eh? Yaani kunihudumia hizi siku mbili tatu tu, yaani unaona kama umechoka, kama nakutumia ama kama sijui vipi. Basi nikija nikiwa salama nitakulipa. Basi niseme basi hata hivyo nitakulipa. Hivi Adela, wewe ndo wa kusema hayo maneno? Ningekuwa kweli ni mimi ndo ambaye nimepatwa na hayo majanga, ungeweza kunisaidia? Umesahau kipindi ambacho mimi nikiwa na changamoto namna unavyoniambiaga nyumbani kwako sio sehemu ya kujilizaliza eh? Hata mimi hata hivyo nimefanya sana wema, mdogo wangu, nimefanya wema kiasi cha kutosha. Unataka nifanyeje? Nikubebe mgongoni eh? Ndo ujue kwamba dadako nimekusaidia sana? Mdogo wangu, huko unakotaka kwenda sasa hivi sasa hakutokuwa kwenyewe. Nimekusaidia. Unakumbuka Paula alivyokuwa anaumwa, ulivyomfukuza kama mwizi eh? Mdogo wangu, yaani wewe unataka sisi tukujali tu wewe? Lakini inapofika wakati wetu sisi hakuna mtu wa kutujali, wala hakuna mtu yuko pale kwa ajili yetu, si ndio? Na wewe ufanye kazi mwenyewe bwana, ama ajiri msichana wa kazi, manake mie dada yako nimechoka na nimeshindwa. Ina maana Dalinda unanilipizia? Unanilipizia yale niliyoyasema ama niliyoyafanya? Dalinda, kila wakati kwa nini tunapozungumza unaleta habari za Paula? Paula na baba yake. Paula ni mtu mzima. Paula hakuwa mwanangu. Anaweza akawa ndugu yangu lakini sio mwanangu. Wewe ni dada yangu, dada yangu wa damu, lakini mambo ambayo unayofanya mimi hata nashindwa kuelewa. Sijui hata nimekukosea kitu gani. Unajua mimi hupenda kuwa muwazi. Sasa unaona kweli ni haki ukakaa nyumbani kwangu miezi miwili mitatu minne nitafute chakula mimi, na unajua biashara ninayoifanya eh? Mimi najua kwamba yawezekana labda wewe unaumizwa na yale maneno ambayo nimewahi kuyasema. Basi nisamee, nihudumie mdogo wako katika hiki kipindi kigumu na kuhitaji. Ama basi kama uwezi, mwambie mama aje akae anihudumie. Nateseka eh? Na kichwa bado hakijapona. Kiukweli hapo kwa mama yako utakuwa umeongea maneno, lakini kwa mimi Linda, Adela, inabidi ujijue kujipambania mwenyewe kama unavyotuambiaga sisi. Sio kwamba sijakusamee, nimekusamee, lakini nataka ujifunze. Ukumbuke kwamba unavyoambia wenzako hivyo, hata sisi pia tunakuwa tumeumia. Kuna wakati mwingine tunakuwa hatuna la kufanya eh? Unakuwa unatuumiza. Mi nimefanya pati yangu bwana, hiyo nyingine utajua ni nani atakayeimalizia.
Mama Yesi anajifanya mtaalamu wa kuozesha. Sasa ngoja huyo mchumba aje. Yaani vituko nitakavyovifanya, yaani huyo mwanaume atakimbia kama amechomwa jikoni na hata hatageuka hata nyuma. Nakwambia, yaani nitafanya kama korodo. Mama nafikiri kwamba mimi sielewi kitu anachokifanya. Yesi anajilazimisha kwa nguvu. Akapata akaniletea yule kama yule kibwengo ambaye alinioa. Akawa ananipiga. Yaani ananipiga tu mangumi. Siwezi kukubali.
Na wala hatastaki mwanaume wa huku kijijini. Huku kijijini mwenyewe yaani amechakaa kama kitu gani eh? Hao wenyewe walioolewa huku wanapata tabu, ni minazi tu, ni pombe za kienyeji, ni huku akinywa ni gongo nini, halafu mama anataka mimi nije niolewe. He, nakwambia mama atalia siku hiyo. Ngoja kwanza huyo mwanaume afike. He, nakubali akifika, he, ni kordodo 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 kordodo, atajua sasa.
Lari, mume wangu, unajua tunakaribia kumleta mtoto wetu duniani. Ni nani ambaye atakuwa ananisaidia? Nataka nizungumze na mama nione kama anaweza kunisaidia, lakini pia inabidi tutafute msaidizi ambaye ataweza kutusaidia hapa nyumbani. Sijui wewe unalionaje hilo mume wangu, lakini pia kama uko comfortable mama kuweza kukaa hapa, naweza nikaenda kwa mama kwenda kujifungulia. Lari, wewe ni lazima uende kazini ukatutafutie na ukahakikishe mambo yanaenda vizuri. Hatuwezi kukaa sote hapa nyumbani ukiwa unanihudumia. Najua ungetamani sana kuweza kunihudumia katika kila kitu, lakini mume wangu, kazini pia ni muhimu, kwa sababu ni lazima vitu vingine viendelee. Mume wangu, sijui ama wewe una wazo jingine ambalo umejipanga nalo kichwani.
Huu ndio wakati ambao natamani sana mama yangu angekuwepo, lakini pia mama yako wewe ni mama yangu, mke wangu. Kile unachoshare wewe na mimi ndicho ninachokitumia. Umesikia mke wangu? Mama atakuja kukusaidia. Siwezi kuona wewe na mwanangu mkiwa mbali na nyumbani kwetu. Mama atakuja hapa, atakaa hapa, akusaidia upate nguvu. Lakini pia mi naona ni vyema tukazungumza na mama akatutafutia msaidizi. Yeye anafahamiana na watu wengi zaidi kuliko sisi tunaofahamiana nao, na pia akakaa naye akiwa anamwangalia kama ni mtu ambaye tunaweza tukamwamini. Mke wangu, sitaki upate tabu kabisa. Hizi kazi pia zinaweza zikasubiri na nikahakikisha wewe umepata nguvu, kwa sababu kiumbe ulichokibeba ni cha kwangu na ni jukumu langu mimi kuweza kufanya yale yote yanayotakiwa kama baba.
Naelewa mume wangu, na ninajua ungefanya kazi nzuri kabisa, lakini pia tusisahau kwamba hata ile ofisi inatusaidia sisi, ndipo tunapopata bima za afya, ndipo tunapopata pesa ya matumizi, ndipo tunapata pesa ya chakula na kila kitu. Unafikiri wewe ukianguka katika ile kampuni eh, sisi hapa tutaishije? Tunamleta mtoto, inabidi tumuhudumie aishi maisha ambayo yanayotakiwa. Yawezekana sisi labda hatukuweza kupata, lakini mimi na wewe wote tunashukuru kwa maisha ambayo tulijaliwa na wazazi wetu walihangaika kiasi kwamba kila kitu tulikipata, japo walikuwepo ni wazazi wa kike tu, lakini bado tuliishi vizuri. Mume wangu, inabidi mtoto wetu aishi vizuri zaidi ya sisi. Ndio maana nasema kazi lazima ziendelee. Mume wangu, we utarudi utatusaidia.
Hakuna shida mke wangu, ninachofurahi ni kwamba tunakaribia kuifika mwisho wa safari na mimi nikapate kuona kiumbe changu. Lakini mke wangu, mbona hujaniambia na hutaki kuniambia jinsi yake ni jinsia gani? Ni kweli hujatizama mke wangu? Najua kwamba unataka iwe kama surprise kwetu, lakini pia mimi nina kihoro mke wangu. Natamani niweze kumwona mwanangu, niweze kumpa hadithi na niweze kumfunza kuhusiana na hii dunia, niweze kumpatia mambo mazuri na upendo wa dhati, niweze kuwa na yeye katika kila kitu anachokifanya na kila hatua atakayopiga. Nimtizame na mafanikio yake yatakuwa mafanikio yangu, na nitafurahi zaidi kuweza kumwona mwenetu akiwa anafika mbali. Kiukweli mimi Mungu kanijalia, nimepata mke, tulikuwa wawili na sasa tunaenda kuwa watatu.
Mume wangu, kuwa mvumilivu, mtoto atakuja na tutamuona siku hiyo, ndo tutakapojua ni jinsia gani. Wala hata usijali, mi mwenyewe sijui, na ningekuwa najua ningeshakwambia. Sikutaka kuangalia, nataka iwe surprise kwetu sote.
Ha, Dajaki, unajua nilikutafuta lakini sikufanikiwa kukupata.
Sasa umekuja muda ambao umekaribia, mimi na inabidi niende ofisini.
Mnafiki mkubwa wewe, ndo nimesikia kwamba umerudi katika ile ofisi, hata kuniambia kwamba umerudi, eh? Ulifikiri kwamba mimi nitaenda nikapige magoti na kwenda kukalilia kale kasichana eti kwa sababu nataka kazi? Yaani umejishusha hadhi kabisa, ukaenda kulia eti unaitaka kazi. Umenizalilisha. Nilifikiri hata wewe ni mzuri kuliko hivyo vitu ambavyo umeenda kuvifanya. Umetia aibu, yaani umeenda kufanya kama vile mtu ambaye anaomba. Hebu angalia sasa, ukanisaliti. Nilikuambia wakati unataka kufanya hayo mambo nitafute, zungumza na mimi, mpaka napatiwa taarifa na mtu mwingine, eh? Teresa ambaye ulikuwa unasema unaniheshimu sana kama dada yako, na wewe ndo uliyeniingiza katika mipango yote, na baadaye ni wewe umekuja kunitupa katika mipango yote. Huna haya wewe! Yaani jamani, watu wengine sijui hata wakoje, eh.
Dajaki, wewe ulitaka nifanyeje? Ina maana ulitaka niendelee kuishi maisha ya tabu hapa mtaani? Sina kazi, sina chochote. Wewe ulifanikiwa kumuuza mwanao na ulipata pesa, eh? Unanipigia nini Dajaki? Kwa kukwambia ukweli? Kwani kuna kitu nimeongea cha uongo? Dajaki, kila kitu nilichosema ni cha kweli. Sikiliza nikwambie Dajaki, haya maisha kila mtu ana maisha yake. Wakati wewe unafurahia mkate na siagi, mimi hata huo muogo wa kula nilikuwa sina. Halafu unaniambia kwamba nikae nyumbani nisiende kuomba, wakati wewe hujanisaidia kitu chochote. Ulikuwa ni dada yangu, nilikupenda na tulifanya vitu vingi sana pamoja, lakini hiyo imaanishi kwamba eti uje unisaliti. Ina maana ulikuwa unafurahi kila wakati mimi nikiishi vibaya. Teresa, ni kweli nimefanya makosa. Sasa kwa nini nisiombe msamaha? Ndiyo, nimerudishwa kazini. Sasa hivi nina uhakika hata wa kupata ugali mimi na familia yangu. Wewe ulienda ukajinunulia nyumba bangalo huko ukakaa, una pesa, ni tajiri, sio lazima ukaombe msamaha. Tuache sisi wenye shida tupige magoti na kugalagala, kwa sababu tumetambua thamani ya ile kazi.
Unajua mdomo wako ndio ambao unaokuponza. Yaani unafungua mdomo na kuniambia kwamba mimi nilimuuza mtoto wangu. Unawezaje kuniambia maneno kama hayo? Umewahi kuwa na mtoto wewe? Mbona wewe hujaenda kujiuza basi hizo pesa ziweze kupatikana? Ulitaka nikupe pesa gani? Kuna kazi yoyote mimi na wewe tulikuwa nayo mpaka nikulipe? Sikiliza nikwambie Teresa, maskini wa kutupwa wewe, kama umerudi katika ile kampuni, fanya kazi kwa adabu katika ile kampuni na wacha kuniingiza jina langu katika mambo ambayo nisiyoyaelewa. Halafu wewe kigeugeu, nasikia umeenda kule, umeenda kujitetea na kusema mimi ndo nilikuwa na kutuma, na hicho haswa ndo kilichonileta hapa. Nitoe katika mdomo wako. Ukiwa na njaa zako na kwenda kulia kwa ako kabosi kako keusi, utasema mkaa uliosaulika mahali. Uwe unazipu mdomo wako na usikumbuke jina langu. Jinga wewe.
Dajaki, hata mimi pia sikuogopi, sikuogopi kwa chochote. Unachoamua kukifanya we fanya tu, na kila wakati umekaa hapa tu ni kunitishia, ni kuniambia kimepanda kimeshuka. Nimechoka na matishio, na kama unafikiri kwamba nitakaa hapa nikikuogopa, hapana. Mimi nimepata kazi, naendelea na maisha yangu. Hayo mambo mengine unayonieleza ni mambo yasiyokuwa na thamani na mambo yasiyokuwa na kitu chochote katika maisha yangu. Urafiki wetu umeniingizia kitu gani zaidi ya shida tu na matatizo ya kutosha? Ulitaka nifanye nini? Nisiende kuomba kazi, nife na njaa, nikauke? Dajaki, kila mtu aendelee na maisha yake, wala sitafuti urafiki kwa nguvu. Niache mimi niende nikatumikie ile ofisi ambayo inanipa ugali. Wacha niiheshimu ile ofisi, kwa sababu bila kuiheshimu ile ofisi ungenikuta huko barabarani leo natangatanga na kuhangaika. Kwa hiyo Dajaki, utaamua kile ambacho unachokitaka katika maisha yako, usiniingize mimi.